Asante sana Bwana Spika pamoja na wabunge wote. Kwanza na wasalimu nyote, hamjambo? Nikiingia kwa mada, acha nianzie mambo na Osoro. Osoro, first you are confused. You have no head and tail because you don't even know where you are heading to. Fighting Simba Arati is like a wasp trying to sting an elephant. That's the very thing you are. Wewe ni mtoto mdogo, lakini sababu unadanganywa, unachochwa, unatumiwa, utakuja kujuta baadaye. Wahenga na wahenguzi walisema majuto ni majukuu huja baadaye. Na kitendo kama hicho, mwenye hakuenda hata rali ya siasa, uende upige mabunduki wa mama wazee, watoto, vijana waumie, sababu kila mtu anaogopa mlio wa risasi. Let me tell you, ukiambiwa we ni mjinga si matusi. It's just to make you wake up from the slumber you are in. Because at some point of life, you'll wake up and you'll realize what you did was wrong. Because juzi, Salasya amempanguza MCA. Amempanguzia tu vumbi, anashikwa. Wewe unashtua. Unapiga marisasi kwa wananchi na unaachwa sababu uko kwa serikali, jue ni chief whip. Itaisha tu, we've seen many na waliisha.
Oya mkuje bwana, watu wa Midway. Mkuje mama.
Tu Kalonzo.
Mama wajua.
Kalonzo akitaka kuwa president.
Kwa
Kalonzo, you have all the qualifications, but you lack one thing. You have all the qualifications, but you lack one thing. Of which if you get that very thing, and if Baba endorses you, sisi tutakupigia kura only and only if Baba amesema. Ruto kome. Ruto kome. Ruto ni kama kuna deni hukulipa, ndio maana kesi zako zinaangushwa. Kuna kama pesa uliahidi ile, wakiangusha kesi yetu kama wanaazimio, ni kama hukulipa pesa yote. Hata hii kazi ya ujenzi ya nyumba iliangushwa. It's the very hot air. Hii ujenzi ya nyumba ndiyo story ya jaba yenye Wakenya wanafaa kukataa. Hata nikisikia bado unatembea kote nchini ukisema stori za nyumba iendelee.
Wewe uongeange hapa, shida yako nini?
Asante kwa kunikumbusha time. Nikimalizia Bwana Spika, hii story na ujenzi wa nyumba na kesi za Ruto kuangushwa itazidi kuangushwa asipomaliza deni yake. And Kome, Kenyans are not fools. We've woken up from the slumber we are in. Na saa hii ukituchocha, which dialogue are you going to have with Ruto? Which dialogue? And what are you going to talk about? You are going to talk about your interest, your personal interest, of which we won't allow. You go talk, but we as Kenyans, Baba akiitisha maandamano, tutaenda na the magistrates na lawyers wenye walienda maandamano. Nawaambia hivi, hamna notes za maandamano. Kujeni hapa Jacaranda tuwapatie notes, msome vizuri ndio muitishe maandamano. Nikimalizia, Mr. Speaker, I beg just 1 minute. I want to remind some confused fellow. Governor Obado, I'm sorry it was not written in the kwa mada zote.
Constitution, yeah.
Governor Obado, you are not worth correcting Raila Amolo Odinga. The first time you, the former governor, first time you were elected with PDP, which was aligned with as in with CORD coalition. Second time you were elected with ODM. Na wewe si ujiulize, wewe ni a governor ameserve terms mbili, au kuna kazi unapatiwa kama youth wa UDA. We kazi yako ni kurecruit vijana. And I'm telling you, it's only in Uriri, the 61% you talked about, that's only where UDA can get that vote. But Nyatike, Awendo, Rongo, both Kurias, you won't get. And Mr. Obado, I am warning you, as a true son of Migori County, resist and desist from what you're doing. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.